Karibu mdau wetu wa michezo, na hii ni Bongo Bright TV, na kama ndio kwanza unatazama video zetu, tafadhali naomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, basi na utakuwa umejiweka kwenye nafasi ambayo hutaweza kupitwa na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Na taarifa tulionayo mezani kwetu bila kupoteza muda ni kutokea kwa Azam FC, klabu hii kutokea Tanzania bara. Na kama unavyojua leo Azam FC walikuwa na mechi ya kupimana nguvu na timu kutokea Tunisia Al Hilal. Ikumbukwe kuwa Azam wako Tunisia kwenye pre-season yao wakijiandaa na msimu ujao wa 2023 2024. Mpira umeisha dakika 90 uwanjani na Azam kuibuka mshindi wa magoli 3-0. Wameibuka na ushindi huu mnono kabisa mbele ya timu ya Al Hilal, timu ambayo alikuwa anachezea mchezaji aliyesajiliwa ambaye ametambulishwa jana na klabu ya Simba, Fabrice Ngoma. Al Hilal wamekubali kichapo hiki kutoka kwa Azam kwa sababu hawajambulia chochote, wamefungwa. Azam imepata magoli hayo kutoka kwa wachezaji wao Prince Dube Dia. Azam wameweza kupata magoli yao hao matatu kutoka kwa wachezaji wao Prince Dube kama kawaida, Diao, Lukaku na mchezaji Sidibe. Hawa ndio wafungaji wa hayo magoli matatu kwenye mchezo huo uliochezwa leo huko Tunisia.